Wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mshabiki na mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, shabiki maarufu Dr. Mohamed Hamisi, ambapo leo tunaenda kuzungumza naye mambo mbalimbali, hususan sakata la wekundu wa Msimbazi Simba. Dabi imepigwa kalenda tena imeotambaa mpaka tarehe 25. Dr. Hamis, kwema?
Kwema, niambie.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah, niko salama.
Mbona kinyonge sijakuzoea hivi dokta? Au kutokana na hichi ambacho kinachoendelea, unyonge mpaka huko nje ya uwanja?
Inawezekana ikawa inasababisha na haya yanayoendelea kwa sababu kimsingi sio mazuri. Sisi tulikuwa tumejiandaa kucheza dabi tarehe 15 kesho siku ya Jumapili, lakini sivyo bahati au sivyo rafiki. Bodi ya ligi wametoa tamko jana kwamba mechi imepangwa tarehe 25. Hatujajua sababu zilizopeleka mechi ya 25 ni zipi, hiyo moja. Lakini tunashangaa tu viongozi wa bodi ya ligi wanajiuzuru. Tumeshangaa Almas Kasongo kama CEO wa bodi ya ligi amesimamishwa kazi na rais wa TFF bila kutuambia sababu za msingi za rais za kusimamishwa kazi. Lakini tumeshangaa Steven Mguto ameandika barua ya kujiuzuru bila kutuambia sababu za msingi. Lakini huko nyuma kulikuwa kuna madai ya wenzetu Yanga ambao yalikuwa wanataka viongozi hao wajiuzuru. Kwa swali tunajiuliza, inawezekana hayo matakwa na pressure hiyo ndio imepelekea watu hao kujiuzuru?
Tunajiuliza maswali
Ndio maswali ambayo tunajiuliza, kwa sababu majibu mimi sina. Kwa hiyo unajiuliza ni nani mwenye nguvu hiyo kubwa, mwenye kuwa na meno makali mpaka kuingia mamlaka za kimpira wa miguu? Ni nani huyo? Maana yake huyo mtu aliyeko nyuma ya Yanga Afrika. Kwa sababu kimsingi ukiangalia matakwa yote manne ya Yanga Afrika tayari yamefanywa kazi yote, na ndio maana wamekubali tarehe, na inawezekana tarehe ya mchezo upangwe imepangwa na Yanga.
fanyiwa kazi kucheza mchezo wamepanga wenyewe
Kwa sababu Simba bodi ya ligi walikuwa wamepanga tarehe 15, hiyo tarehe mpya imetoka wapi? Ina maana tarehe imepangwa na Yanga. Nani? Kwa nini Yanga yapanga tarehe ya ligi? Kwa hiyo sisi bado wanachama wa klabu ya Simba hatuna cha kuzungumza zaidi ya kusubiria msimamo wa klabu upoje, kwa sababu barua ya mwisho kwenye peji ya klabu ya Simba imeeleza kwamba tarehe ya mchezo ni tarehe 15, na leo Jumamosi saa 11 ilikuwa wakafanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mechi ya dabi ya kesho. Kwa hiyo ndio ilikuwa tarehe, na wakasema msimamo wa klabu ya Simba kwamba wao kama klabu hawatocheza mchezo
wote kama tarehe ikipita.
kama tarehe ikipangwa nyingine tofauti na ile tarehe 15. Sasa sisi kama wanachama hatuna kauli mpaka uongozi kupitia bodi ya wakurugenzi itoe tamko. Ikitoa tamko, from there tunaweza tukawa sehemu ya kuanzia.
Unaona Simba Sport Club wakishikilia bomba pale pale kama alivyosema kwenye taarifa yao kwa umma, alitoa mapema tu kabla ya haya. Unaliona hilo wekundu wa Msimbazi Simba, hususan viongozi kushikilia bomba kutokana na hichi ambacho kinachoendelea, maanake wenyewe mpaka sasa hivi bado hajatoa tamko kuhusiana na mechi ya tarehe 25.
Inawezekana nao pia wakademand, kwa sababu anayetuyumbisha ni nani? Duniani kote mamlaka za kimpira wa miguu ziko huru. Inasemekana kuna kiongozi wa juu alipiga simu Simba tusiingie tarehe 7 Benjamin Mkapa kufanya mazoezi. Kama huyo kiongozi ana power hiyo, atashindwa kupiga simu Simba afungwe kwenye dabi?
Inafikirisha pia.
Ni maswali ya kujiuliza. Yaani kama kiongozi huyu ambaye wao wanamsema ana power hiyo, kama leo matakwa ya Yanga ndani ya siku 12 yamefanywa kazi yote na wao ndio wamepanga dabi ya Kariakoo tarehe 25. Huyo kiongozi tena tunawaka gani kama hatopiga simu Simba afungwe tarehe 25?
Vitu vinawezekana hivyo daktari.
Mimi najiuliza maswali, sio kauli yangu. Haya ni maswali najiuliza, najaribu ku brainstorm, kufanya ile reasoning, ile brain reasoning, kufikiria kwa ukubwa.
Kama tarehe 25
Kama tarehe 25 ndio imepangwa na Yanga, je, huyu kiongozi huyo mkubwa alipanga hiyo tarehe 25 au kiongozi huyo ambaye Yanga wanajidalia wao, kiongozi wao mkubwa huyo alitukatalia Simba tusiingie tarehe 7 Benjamin Mkapa kwa mazoezi na dabi ikaahirishwa ikaharibika kwa sababu yake. Anashindwaje kupiga simu tena tarehe 25 Yanga apata alama 3?
tayari kuna maswali lazima tupate majibu yake.
Brother, mengi sana brother, mimi nimesoma medicine brother. Form 5 form 6 nimesoma PCB. Pure science hiyo. Sisi watoto wa mjini sasa, people confuse brain.
People.
Confuse brain.
Asante sana leo.
Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa daktari.
Upstairs lazima uwe vizuri. You have to reason. Kama kuna mtu mwenye nguvu kubwa ambao Yanga walisema nao pia walimtaja kwenye vikao vyao, kama unakumbuka, Kwamba alipiga simu kuizuia Simba isicheze, isifanye mazoezi ya mwisho Benjamin William Mkapa. Mtu huyo ndio anashindwaje kupiga simu tarehe 25 Yanga apewe matokeo awe bingwa?
Pate alama tatu dhidi ya
Na hapa sasa maswali mengi yanakuja nyuma. Kwa nini Ramadhani Kayoko mpaka leo yuko uraiani na hajafanya chochote?
Na watu wametulia.
Majibu nimeshaanza kuyapata kabisa.
Umeanza ku connect dot tunasema.
Nakwambiaje, sasa naanza kujua kwa nini Ramadhani Kayoko mpaka leo yuko uraiani hajafanya chochote baada ya kutunyonga hadharani mechi ya dabi ya Kariakoo iliyopita. Penalti tatu za Kibu Dennis Prosper, madhambi ya wazi kafanyiwa, refari kapeta, lakini mamlaka za kisoka hazijamhukumu hata kumfungia mechi mbili, hata mechi moja hajafungiwa. Alikaa alikokaa, baadaye amerudi kwenye mpira kama kawaida.
Anaendelea kufanya kazi.
Bado napata mashaka sana kaka.
Bado kuna mashaka kwenye uongozi tunasema.
Brother, mimi sizungumzii uongozi, nimekwambia na mashaka na maswali haya yajibu. Mimi sizungumzii uongozi hapa.
Sasa kuna mtu wa kutatua si uongozi dokta?
Kaka unanielewa lakini?
Nakuelewa vizuri dokta.
Ndio nakwambia people confuse brain. Angalia brain yako sije kuwa confused. Kwa sababu hapo unasoma na mwana PCB, unasoma na mwana medicine. Unanielewa vizuri? Lazima kumsikiliza umsikilize, you should lead between the line. Yaani unatakiwa usome sio along the line.
Between
Between the line ndio unaweza kunielewa ninachokizungumza mimi hapa.
the line hiyo dokta hiyo hata mwenyewe ananifikirisha sana.
Kwa sababu tujiulize swali, Yanga wanapata wapi hayo mamlaka na hiyo nguvu ya kupiga meza na kusema hakuna pointi yao hata moja itakatwa?
Hata moja haiwezi kukatwa.
Hiyo nguvu wanaitoa wapi?
Au kwa wenyewe ni Wakongwe.
Wakongo wapi?
Wakongwe kwenye nchi yetu.
Ukongwe hauwezi kukupa mamlaka wewe kuwa juu ya vyombo vilivyokasimishwa kisheria kuendesha mpira au kusimamia mpira. Ingekuwa ukongwe ligi za Uingereza huko hata Ulaya zingekanyaga mamlaka zao. Si unaelewa?
Nakuelewa vizuri dokta.
Sisi tulishapiga kelele kuhusiana na mdhamini mmoja kudhamini mechi 8, kudhamini vilabu 8 ambaye ni GSM.
Vilabu na
Wapi alifanywa kazi au matakwa?
kimya
Walisema hakuna sheria inayozuia. Hakuna sheria wala kanuni inayozuia.
Matakwa ya leo ya Yanga yametekelezwa kwa kanuni gani au sheria gani?
juu ya haya yale mambo
Haya manne yametekelezwa kwa kanuni gani na sheria gani?
inafikirisha ile.
Sisi tushapiga kelele sana kuhusiana na GSM. Vilabu 8 vina athari, vinaisaidia Yanga kupata matokeo.
Au kwa sababu nyinyi mmeshindwa kuweka msimamo kama walioweka Yanga.
Sio vizuri?
Nakuelewa vizuri dokta.
Mamlaka zikuja na majibu, zikaja kama jibu alilonipa hapa mwandishi kwamba hakuna kanuni ya kuzuia vilabu 8 kudhamini mtazamini mmoja wa klabu vilabu 8. Swali langu, je, ni kanuni gani zimetumika kutekeleza matakwa haya ya Yanga?
Au kutokana na misimamo yao wako nayo.
Brother, bado najiuliza maswali mengi sana, lakini kuna siku nitakuja na majibu yake na nitawaita waandishi habari.
Utapata majibu ya maswali yote. Dokta, tuweze kusema kuna watu hususan washabiki wa Simba Sport Club wakawa na hoji, mzee Dalali alienda pale kama nani? Pengine kwenye pale pale akawa na connect dot, labda kuna urahisi utelezi ulipatikana pale.
Kuhusiana na kuhoji kwa swala la mzee Dalali,
Au ndio maana mmekubali kirahisi.
siwezi kulihoji sana. Simba bado hatujakubali chochote. Kwani umeona statement ya Simba?
Mmetulia mpaka sasa hivi.
Statement ya Simba bado, unanielewa? Watu wasichanganye vitu. Ila sisi wanachama na mashabiki bado tunajiuliza kwa yale ambayo yameamuliwa kwa upande mmoja tu kwanza. Hatujaja kuna upande wa klabu yetu. Klabu yetu ikizungumza na sisi tutawaita tuzungumze. Unaelewa?
Sasa hivi mmetulia, mnaangalia upepo.
Sasa hizi tunasubiria nini tamko la klabu yetu ya Simba kuelekea mechi ya kesho tarehe 15 ambako ndio ulikuwa msimamo wa klabu.
Kwa hiyo kama wanachama uko upande gani? Mcheze msicheze?
Mimi kama mwanachama niko upande gani?
Mcheze msicheze?
Siwezi kusema tucheze tusicheze, isipokuwa nataka maamuzi yanayofanyika yawe ni maamuzi fair kwa kila mmoja,
Kila mtu apate haki yake anastahili.
na sio maamuzi ya kumpendelea Yanga na kumnyonga Simba.
Coach, kinachoendelea ni kama kumpendelea Yanga na kumnyonga Simba.
Kabisa amependelewa Yanga kwa maamuzi yote, kwa sababu mataka yote ambayo anataka yote yafanywa kazi. Kwa hiyo kimsingi sisi tunasubiria klabu yetu ije na tamko nini ambacho wanakizungumza. Wakituambia hiyo direction, na sisi wanachama na mashabiki tutawaita waandishi wa habari, jiandaeni kuitwa sana safari hii.
Dokta, ikitokea ya Simba Sport Club waka publish mchezo wataenda kucheza shiriki mchezo namba 188 tarehe 25. Kama kuna taarifa za ndani inasemekana watu wanamalizia baadhi ya vitu wa publish mchezo.
Hao ndio hakuja kusema baadaye, kwa sababu mimi ni mwanachama mmoja, lazima nipate concern za wanachama wenzangu wengine, wao wanasemaje. Unanielewa?
Yeah.
Siwezi kuamua mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, mimi nani? Mimi ni mwanachama mmoja. Kama wanachama wenzangu wote nchi nzima watakubali hilo, mimi nitakuwa nabisha? Au kama wanachama wote wakibisha, mimi nitakubali? Unanielewa?
Na kuelewa vizuri.
Kwa sababu tunaangalia maslahi ya watu.
Wengi.
Unanielewa?
Na kuelewa vizuri.
Kwa hiyo mtazamo wangu mimi utareflect wanachama wanasemaje, au mashabiki na wanachama wa klabu hii kubwa wao wanataka nini. Wakisema tucheze kutokana na kitakachoamuliwa, sisi wote tutatii tucheze, kwa sababu wao ndio wenye klabu hii yao. Hii klabu tuwakumbushe tu ni klabu ya wanachama mpaka dakika hii wana hisa 51%. Na tuendelee kuwakumbusha mamlaka zingine zote kwamba hii ni klabu ya, wasijisahau hilo.
Ya wanachama.
Hii ni klabu ya hilo, wasijisahau hata siku moja.
Ya wanachama.
Bado ni klabu ya wanachama.
Wanachama.
Kwa hiyo ni vyema maamuzi yatakayofanyika yawe ni maamuzi yenye maslahi mapana ya wanachama wote zaidi ya milioni kadhaa ambao wapo Tanzania. Klabu ya Simba na mashabiki zaidi ya milioni 40 katika taifa hili. Maamuzi yatakayofanyika sasa hivi yazingatie weledi, busara, maarifa na maslahi mapana ya klabu, hasa wanachama wa klabu ya Simba. Kwa yeyote atakayefanya maamuzi kwa sasa. Kwa hata mimi pia kama nitazungumza kitu nitazingatia maslahi mapana ya wanachama wenzetu, wanataka nini na wanasema nini.
Kuna watu wamekuwa wakilalamika kwamba serikali imeingilia mpira kwenye hili swala.
Inawezekana
Wewe upande wako unaona?
vyombo vya soka vitakiwa viwe huru,
Kama alivyosema upande wa pili, walikuwa wanalilia.
na sio serikali tu. Kuna wanasiasa pia wanaingilia mpira wetu, ambao ndio hao inawezekana wanapiga simu, Simba kazuiliwa tarehe 7 kuingia, nchi ikawa na taharuki miezi mitatu toka Machi 8. Watu kama hawa sisi hawafai kuwepo kuingilia mpira, wafanye shughuli zao na sisi tufanye shughuli zetu za mpira wa miguu. Taasisi ya mpira wa miguu haingiliwi, na msimamo sisi tutakaotoa ni baada ya kujua mwelekeo wa klabu ya Simba. Sisi tunasubiria, sisi wanachama kaka tunawaita. Yaani si mlikuwa mnaitwa kwenda kule kila siku mnaitwa. Basi na sisi tutawaita sana safari hii. Tunasubiri tu msimamo wa klabu yetu unasemaje, ili na sisi wanachama nasi tutoe tamko tuone nini cha kufuata.
Tutegemee kile ambacho upande wa pili kama msimamo wa klabu utakuwa tofauti. Tutegemee kama kile ambacho alichokuwa naelia upande wa pili sasa hivi kinahamia kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Sisi matakwa yao yalikuwa tofauti na ya kwetu. Sisi hatukusema bodi ivunjwe. Hatukusema CEO atoke madarakani wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Hatukusema mwenyekiti Mguto ajiuzuru. Hatukusema Wilfred Kidao katibu mkuu ajiuzuru. Wao ndio matakwa yao. Sisi tutakuja na ya kwetu ambayo tutayaona na mafaida ya sisi.
Na nyinyi mtakuwa na kwenu.
Tutakuwa na ya kwetu sasa kwenye pepa tutawaambia nini tunataka. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza chochote, tunasubiria tu tamko wa klabu ya Simba ituambie nini cha kufanya. Alafu hilo tamko tutaipeleka kwa wanachama, tutachakata. Je, wanachama tumekubali haya? Wakisema ndio, basi kila kitu tutafuata kwenye klabu ya Simba. Wakisema sio, matakaji wao watakachozungumza wanachama ndio ambacho sisi tutaenda nacho hicho.
Sasa hivi mnasubiria kauli kutoka juu.
Brother, ukiona imepandishwa statement ya klabu ya Simba, kimbia haraka. Si unaelewa vizuri?
Kuna vitu vipo.
Kaka, sisi tunasubiria tu statement ya klabu ya Simba inasema nini. Hicho ndicho ambacho kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hizi huwezi kutoa tamko klabu yako haijasema chochote, utaonekana wewe punguani. Kwa sababu utaulizwa kwani klabu imesemaje? Haijasema chochote. Kwa hiyo sisi tunasubiri tuone haya ambayo yametokea jana mazingaombo ya nchi. Klabu yetu inakuja na tunasema openly critical statement, clear statement ambayo itasuuza moyo ya mashabiki wa klabu ya Simba.
Pengine hichi ambacho kinachoendelea, siasa kuchanganywa kwenye mpira wetu inatuathiri pakubwa sana Dr. Mo.
Kabisa. Siasa kuchangana na mpira inatuathiri pakubwa, na ndio maana unajikuta sisi Simba inawezekana hata kufungwa mara 4 Kwa klabu ya Simba naanza kupata mashaka.
Ni siasa.
Inawezekana pia ni siasa imetumika kufungwa klabu ya Simba. Bado mashaka makubwa nayapata. Sio uwezo wa Yanga Afrika. Yanga hana uwezo wa kuifunga Simba bila maelekezo kabisa. Angalia waamuzi, nakwambia angalia, fuatia waamuzi ambao wamecheza klabu ya Simba. Wamecheza mechi ya dabi na maamuzi yanatoka. Vitu viwili tofauti. Na kwa nini waamuzi wao hawachukuliwi hatua? Inawezekana pia yule mpiga simu wa tarehe 7 ndio anapiga simu hizi Simba akose matokeo kabisa.
Ndio simu zinaita sana leo.
Kwa hiyo sisi sio mafala. Tuambie tu wa Tanzania, klabu ya Simba ni klabu yenye weledi mkubwa. Viongozi wake wanajielewa, wanachama wake tunajielewa, mashabiki tuko strong. Sisi sio mafala. Na nikwambie kitu,
Niambie.
kila mtu unamuona kwenye hii dunia ana faida zake. Hata mwehu unayemuona barabarani ana watu. Ukitaka kujua kama mwehu ana watu, nenda kamzuru uone barabarani, utaona kuna watu wajitokeza kumtetea yule mwehu. Unaelewa?
Nimekuelewa vizuri hapo.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri Dr.
Nashukuru.
Kwa kauli yako. Shukrani sana.
Kila.